Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani ndani ya mwezi wa Qur'ani. Leo hii katika The History, kama kawaida tumebahatika kuwa naye mwalimu ama shekhe, mwite ustadhi ukipenda. Huyu ni Sheikh Hashim Madenge. Mimi nimependa kumwita hivyo, lakini atakuja kutuambia ukamilifu wa jina lake, lakini vile vile vyeo alivyonavyo. Tunataka kujua mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika maeneo haya ya Qur'ani, lakini ana vitu vingi sana. Leo hii tutapata kuvijua kwa uchache, vile vingi tutamwachia yeye mwenyewe, lakini sisi tutataka kwa uchache tu katika vile ambavyo leo hii atajaliwa kutuambia katika the history, historia yake yeye mwenyewe, lakini vile vile nani aliyemfundisha Qur'ani tukufu, nani aliyemfikisha hapo alipo. Hayo yote tutaenda kuyajua leo hii kutoka kwa mwalimu wetu, mgeni wetu ambaye leo nasema tutatumia muda wake mchache aliyotukabidhi na Mwenyezi Mungu akamwezesha kufika katika studio zetu katika siku hii ya leo. Karibu sana mwanzo mpaka mwisho.
Bismillahi rahmani rahim. Nahmadullah alladhi khassana bitalimi alqurani alkarim wa nusalli wa nusallimu ala man talaqa alqurana min ladun hakimin alim wa ala alihi wa sahbihi almujawidina lilkitabi almubin. Amma ba'du, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwanza kwa kuniwezesha kufika leo hapa katika kipindi hichi maridhawa, kipindi kizuri, mbele na chini ya usimamizi wa ndugu yangu kaka yangu Al-Ustadh Said Mpeta, Mungu amhifadhi, na kama alivyotaka nieleze na kama kipindi kinavyojieleza historia kwamba mimi ni nani, nina kitu gani au nina cheo gani kwa sasa, na historia yangu kielimu ikoje, nimesoma wapi, walimu zangu ni kina nani. Ni jambo jema na ni jambo zuri, nami insha Allahu taala nitaeleza kwa mukhtasar kwa vile ambavyo Allah ameniwafikisha ndani ya kipindi hichi. Kwa majina naitwa Hashim ibn Uthman Umar Madenge, ndiyo ukoo wangu. Ni mwalimu wa Qur'ani kwa sasa, lakini pia ni mwalimu kiongozi, kwa lugha mashuhuri ni mudhir wa madrasa ya Faraja pamoja na madrasatu Ar-Rahman litalimi al-Quran. Madrasa zote mbili hizi ziko maeneo ya Kivule, njia panda ya misitu, pamoja na Kivule Matembele ya pili. Kwa sasa mimi ni msimamizi na ndio mwalimu mkuu wa madrasa mbili hizo. Tunasomesha na kulea vijana wa Kiislamu katika kuwasomesha Qur'ani na kuwasomesha elimu ya dini. Ama historia yangu kwa ufupi sana, ni kijana niliyesoma Qur'ani au elimu ya dini maeneo ya Vingunguti, Mtambani, Ilala, Dar es Salaam, chini ya shekhe wangu wa kwanza kabisa na mlezi wangu na baba yangu kiilmu, Al-Allama Al-Sheikh Al-Marhum Sheikh Hussein Ibn Sultan maarufu Shekhe Malaika. Mzee huyu Mwenyezi Mungu amrehemu, ndiye shekhe wangu na ndiye mwalimu wangu wa kwanza kabisa nilipopelekwa na marehemu baba yangu mzazi madrasa katika miaka ya 1986 kama sikosei, nikiwa bado mdogo. Mzee alinipeleka hapo kwa shekhe huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu, na shekhe akanipokea, kisha nikaanza kusoma madrasa alif b t kwa mzee huyu, na nilidumu hapo kwa muda mrefu sana takriban miaka 10. Nilianza pale madrasa 1986 na mpaka 1996 ndipo shekhe pale aliponitoa sasa na kunipeleka mbele kwa ajili ya kujiendeleza kielimu, na akanikabidhi katika kituo cha Markaz cha Ng'ombe maarufu kituo kile cha Wamisri pale. Baada ya kusoma kwa shekhe, na shekhe wangu ndiyo huyo wa kwanza, Na ndiye aliyenisomesha Qur'ani awali kabisa na kunisomesha alifu na mengine yote kwa miaka yote hiyo 10 katika elimu ya dini katika misingi yake, akisaidiwa na wasaidizi wake. Maanake huyo ni shekhe wangu wa kwanza au mwalimu wangu namba 1, lakini pia naye alikuwa na wasaidizi wake. Kipindi hicho kulikuwa na msaidizi wake, naye ni marehemu al-Ustadh Sheikh Muhammad Segesela maarufu, Mwenyezi Mungu amrehemu, pamoja na Ustadh Umar Samata, pamoja na Ustadh Harun Amani Mikidadi Mtao. Hawa ndio walimu wangu kipindi cha miaka hii 10. Wamenisomesha Qur'ani, wamenisomesha lugha ya Kiarabu, wamenisomesha fiqh, wamenisomesha hadithi, wamenisomesha sira na masomo mengine mbalimbali kwa level yangu ya kipindi hicho au ya level hiyo ya mwanzo ya elimu ya dini. Kisha baada ya hapo ndipo nikasogea markaz kukutana na mashekhe wa Kimisri na walimu wa Kiswahili wa Kitanzania wengine kujiendeleza kielimu.
Naam, Sheikh Hashim Madenge, mimi naamini leo hii watu wasiokuwa wakikujua vyema wamepata historia juu ya namna ulivyosomeshwa Qur'ani na watu waliokutengeneza mpaka kufikia hapa ulipo.
Naam.
Sasa kuna wengi, kwanza kabla hatujaenda mbali, kuna wengi hujisikia ukakasi wakishafikia level ambayo wewe umefikia. Mimi nasema hujisikia ukakasi wa kutaja walimu waliowatengeneza kuanzia alifu, kwamba mimi nimetengenezwa na shekhe fulani, mimi nimetengenezwa na fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili pia wewe umeupata ujasiri gani wa kuueleza yule ambaye hasa alifu kwa ujiti?
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa swali zuri. Swali zuri. Kwanza nikiri kwamba hilo jambo lipo katika jamii zetu na hasa katika vijana wa kileo, kwamba watu hukataa kutaja walimu zao, na hii ni ishara ya kiburi, si vingine, na ujeuri, kujiona sasa mtu yuko juu, pengine anahisi amemzidi mwalimu wake au labda ana jina kubwa hapa mjini na hivi, ni ishara ya ujeuri tu.
Wallahi alazim. Kibri, okay. Ndio.
Lakini ujasiri nilioupata, mimi naona fahari kuwataja walimu wangu, kwa sababu iwe itakavyokuwa hawawezi kukwepeka wala hawawezi kuondoka katika orodha, lazima watakuwepo, na hata nisipowataja, lakini Mungu atawataja na watu wengine watawataja na anawajua.
Na nawajua.
Kwa hiyo sioni sababu ya kukataa kutaja walimu wangu.
Unawaambia nini kwanza mashekhe wa namna hii, maimamu wa namna hii, maustadhi wa namna hii? Hebu waambie basi, wanasihi kwa hiki ambacho wanachokifanya. Mwalimu kakufundisha, hata kama wewe umefika uko maarufu kiwango gani, lakini mwalimu wako yupo au ametangulia mbele ya haki, kama huyu mzee Malaika ametangulia mbele ya haki, lakini unajisikia fahari kwamba huyu alinifundisha.
Sawa sawa. Sahihi. Sahihi.
Waambie, wakumbushe mashehe wenzio.
Ni wanasihi tu walimu wenzangu na vijana wenzangu kwamba si jambo zuri kukataa kuwataja walimu wao na mashehe zao, kwa sababu hilo halisaidii chochote, ni ishara ya ujeuri na ni kusahau asili, na kusahau asili si jambo zuri, bali mtu anatakiwa akumbuke asili yake, ataje asili yake, aeleze wazazi wake na walimu wake. Huyo anakuwa ni mtu aliyekamilika. Lakini mtu ambaye anakimbia asili, hapendi kutaja asili, anakuwa ni kama chokoraa tu au kama mtumwa fulani ambaye hana maana yoyote.
Haya, ewe shekhe, ewe mwalimu, ustadhi, imamu, vyovyote utakavyokuwa, lakini hebu kumbuka, shekhe anakukumbusha na kupa nasaha hizi kwamba kumbuka asili yako, jifaharishe kwa mashehe zako waliokufundisha, awe mwanamke au mwanamme. Maanake walimu wa kike wapo na wamefanya kazi kubwa, wamewatengeneza watu, wakawa mashehe, wakawa walimu.
Sahihi sana,
Sasa usione tabu kumtaja shekhe wako, inakuwaje unapata ukakasi yani kwa umaarufu wako inakuwa sisi huwa tukipata historia kwamba yule kafundishwa na fulani alafu hauwataji, ndio kama anavyosema shekhe, saa nyingine tunakuona kama chokoraa vile, unakosaje kwa kujifaharisha kwa mashehe zako ambao wamekutengeneza ukawa mtu, au sivyo?
sahihi kabisa.
Sasa hebu turudi kwenye kituo chako, umesema kinaitwa
Islamic Center.
Faraja Islamic Center. Faraja Islamic Center ambacho unakiongoza wewe, ndio mudir.
Ndio, sahihi.
Kina nini kule ambacho unataka kumwambia mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani?
Sawa. Kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha Waislamu wote na wapenda kheri wote na wapenda Qur'ani katika kituo chetu cha Faraja Islamic Center.
Ndio. Ndio.
Na Faraja Islamic Center ni kituo ambacho kiko chini ya taasisi ya Faraja Islamic Foundation, FIF.
Okay.
Huu ni mwamvuli au umbrella iliyosajiliwa rasmi kisheria na serikali, na lengo lake ni kufanya shughuli za kidini na za kijamii.
Sawa.
Na hii FIF au Faraja Islamic Foundation ndiyo inayoendesha au inayosimamia madrasa ya Faraja Islamic pamoja na madrasa Ar-Rahman li Ta'lim al-Quran. Zote ziko maeneo ya Kivule. Kwa hiyo pale tuna huduma ya elimu ya dini, na hii huanza nyakati za mchana baada ya sala ya dhuhuri kuanzia saa 8 mpaka isha usiku, kwa nyakati au kwa program tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa kuwa asubuhi majengo yanakuwa wazi, hayana watoto, hayana wanafunzi wengi wanakwenda shule, sisi pia tukajiongeza tukaona tuanzishe na huduma ya elimu ya awali pamoja na elimu ya msingi.
Allah, mashallah.
Kwa maana pia tunatoa huduma ya elimu ya nursery, Faraja Islamic Nursery School. Lakini pia hatukuishia hapo, tumeongeza zaidi mpaka Faraja Islamic Primary School.
Mashallah.
Zote zinapatikana hapo kwa muda wa asubuhi mpaka mchana, kisha jioni sasa ndio madrasa ya Qur'ani peke yake.
Unafundisha Qur'ani kwa wamama wakubwa ama kwa wanawake?
Madrasa ya kina mama pia ipo, tunayo au tuna kitengo hicho ambacho kwa sasa tumebadilisha ratiba zao, wanasoma asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4 5 ili wawahi majukumu ya asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Zamani tukifanya jioni baada ya asri, lakini kutokana na mazingira na mambo kuwa mengi tukawabadilishia utaratibu, na hawa huduma yao inapatikana kwenye Madrasatur Rahman li Ta'lim al-Quran. Nasaha yangu kwa wadau wa Qur'ani, walimu wenzangu, wazazi, wanafunzi pia kwa ujumla, tuifanyie kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isemayo, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vinginevyo matendo yote yanalipwa kwa mujibu wa nia na kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuilia. Sasa tukisomesha Qur'ani au tukihifadhisha Qur'ani, malengo yetu namba moja yawe ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na thawabu tu, mengine yote yabakie kuwa ni ziada au matokeo. Lakini tukiweka malengo kwamba tunasomesha eti tupate kitu fulani, au kijana anahifadhi ili apate zawadi, ili apate gari, ili apate kadha wa kadha, huyo atakuwa ametoka katika njia na atakuwa amepoteza muda na fadhila zile kusudiwa zote atakuwa amezikosa, kwa sababu yeye ameenda kwenye lengo jingine, ameacha lengo. Kwa hiyo kubwa tuwe na ikhlas, na ikhlas ni kumtanguliza Mungu katika mambo yetu, na tutapata baraka ya kazi yetu na katika mambo yetu. Lakini tukiwa na nia tofauti kwamba pengine jambo hili litutoe kimaisha au tufanikiwe kimaisha, tutakuwa tumekosea na tutakuwa tumepata hasara katika kazi kubwa ambayo tunayoifanya.